Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa na kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kabla hatujakwenda kwa undani zaidi kulitazama gazeti Habari Leo, usisahau kulike pamoja na kusubscribe katika channel yetu. Lakini pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Habari Leo Jumatatu ya leo limeandika Samia, dunia imetupokea. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika Januari awatwisha mzigo watendaji wapya TANESCO. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Habari Leo limeandika awamu ya pili chanjo kuanza dozi milioni 2. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. CCM ACT Wazalendo wazindua kampeni jimbo la Ushetu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika majengo ya Wizara Dodoma kugharimu bilioni 600. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika kamati ya majali wa bei ya mafuta yamaliza kazi. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za gazeti la Habari Leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi Jumatatu ya leo limeandika Makamba haikuwa kazi rahisi TANESCO, ni kwa kuwang'oa mabosi wa zamani kuwaweka wapya. Aeleza ugumu kumpata Chande, wajumbe wa bodi, wafanyakazi nao wakiri haijapata kutokea. Hofu ya pangua pangua ya tanda kwa mameneja wakuu vitengo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Jaji Mutungi Zito wazidi kuvutana, habari katika ukurasa wa 6. Na pia gazeti la Mwananchi limeandika jumuiya ya Israel yaadhimisha siku kwa kusaidia jamii. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni milima, mabonde, huduma ya maji. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bei petroli dizeli ya shuka Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Lakini Majaliwa apongeza matibabu ya fistula, habari imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe limeandika dunia ipo tayari kushirikiana nasi, ni kauli ya Rais Samia akizungumza na wananchi wa Dodoma waliojitokeza kumlaki. Viongozi wa kimila wamkabidhi ngao na mkuki kama ishara ya kutambua uongozi wake imara. Atangaza neema kwa jiji la Dodoma kuhusu miradi ya maji na barabara za lami katika maeneo mbalimbali. Habari katika ukurasa wa pili. Mianya ya utoroshaji madini ya minywa, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika Dr. Mwigulu anika miezi 6 ya neema, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika CCM yajivunia cherehani Ushetu, Mdeme asema ushindi katika uchaguzi mdogo hauna shaka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Waziri Makamba apiga marufuku siasa TANESCO, habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Lakini Mabodi atoa sababu CCM kushinda Konde, habari imeandikwa pia katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Msajili wa vyama vya siasa azidi kubanwa, masharti mapya yaanza kutolewa, kutohudhuria mkutano wake yahusishwa na kauli ya IGP Sirro, yadaiwa matamshi yake hayana nia njema, hofu ya mwafaka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika serikali yatoa agizo zito kwa halmashauri, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa azikumbusha taasisi kuiga mfano wa NMB kufikiria jamii, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Asasi za kiraia TRA zafungua ukurasa, habari katika ukurasa wa 4. Mwenyekiti CCM Mara Rais Samia Suluhu ametupatia heshima kimataifa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira likiandika NHIF yatoa wito kwa Watanzania yaja kidigitali, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni AIDAI hospitali bilioni 1.5 tuhuma za kusababisha utasa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Makamba anika sababu TANESCO kutojiendesha, atoa maagizo 8 kwa mameneja ngazi zote, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. EWURA yaja na angalizo uchakachuaji gesi kupikia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika ACT yataja sababu kutoshiriki kikao cha msajili jeshi la polisi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Serikali yatoa maelekezo ukatili wa wanawake kazini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Chadema yatoa msimamo mgombea urais mwanamke, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika NMB yachangia milioni 400 za matibabu ya kina mama wenye ugonjwa wa fistula, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe pia katika michezo na burudani limeandika mtifuano Simba Yanga sasa wahamia ligi kuu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Ninalo pia gazeti la Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni wasomi wachambua mabadiliko TANESCO, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili. Yupo Zitto Kabwe, yupo Profesa Shivji, yupo Profesa Ngoi pia. Hawa ni baadhi ya wasomi ambao wametoa maoni yao kuhusiana na mabadiliko TANESCO. Kwa undani zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwangaza. Mwangaza limeandika Samia ageukia udhibiti madini, amwaga mamilioni X-ray MRI, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwangaza. Lakini pia Mwangaza limeandika bosi miradi ya shilingi trilioni 100 kutua nchini, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwangaza. Mwangaza, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni uamuzi wa Dr. Mwinyi kuhusu meli unavyopigiwa chapuo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 10. Tafsiri ya viashiria vya mwenendo wa soko la hisa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 14. Vipimo muhimu kwa wachumba kabla ya ndoa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti la Mwangaza michezo limeandika Aucho awapa matumaini Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Tuligeukia sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika Rais Samia apokewa kimila cha Mwino, wazee wasema wanajivunia kuwa na kiongozi wa machifu wa Tanzania katika wilaya yao, awaahidi wakazi wa Chamwino kukamilisha miradi ya maendeleo ili kutimiza ndoto ya JPM, asema imani kubwa iliyoonyeshwa na wananchi wa Dodoma katika mapokezi ya jana ni deni kwake. Habari katika ukurasa wa 4. Daraja ya JPM lafikia asilimia 29. Habari katika ukurasa wa 5. TANESCO mpya yaja January, Makamba aeleza mipango kwa maafisa wa shirika hilo. Wamo mameneja wa kanda, wakuu wa wilaya na mameneja wa vituo vya kufua umeme. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yahamasisha wanafunzi wa kike kusoma uhandisi. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tutazame sasa habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mnyama alifia hapa, Nabi Kaze watoa siri, mastaa wa komba mamilioni, Mayele afunguka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kila kitu kuhusu Nabi Omoga awapa mzuka mastaa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Kanouté Onyango fresh, Gomez anza na gia mpya mikoani. Ligi kuu kuanza kwa kishindo leo, Mtibwa vs Mbeya Kwanza, Namungo vs Geita Gold, Coastal Union vs Azam saa 10 kamili jioni.
Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Premier League leo Jumatatu ni Crystal Palace vs Brighton ni saa 4 kamili usiku. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti imeandika mechi ijayo ligi kuu bara ni Jumatano Septemba 29, Kagera Sugar vs Yanga ni saa 10 kamili jioni uwanja wa Kaitaba kule Kagera. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumatatu ya tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua.